Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, ulikuwa ni ushuhuda wa hiyo familia, ni kwa namna gani Mungu wa Mwansasu amewatendea, lakini kwa nguvu ya ufahamu wao na shukrani ya mioyo yao wamemtolea Mungu ushuhuda kwa ajili ya utukufu wa hilo jina, kwamba ni namna gani limetenda makubwa ndani ya familia ya kwao. Watu wa Mungu, Mungu aliyenituma yeye ni Roho. Tukijua hilo, tukafahamu hivyo, ibada zetu na huyu Mungu ambaye ni Roho tutazifanya ziwe za rohoni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na kusiondoka mwilini, rejea rohoni. Ujumbe unasema matengenezo ya hekalu. Matengenezo ya hekalu. Hekalu ninalolisema sio jengo, ni moyo wako. Moyoni mwako ni chumba cha ibada, ni hekalu la kufanyia ibada na Mungu wako. Kwa hiyo jina la ukoo likipata nafasi kwenye hekalu lako, wewe utakuwa mzee tu, kwa sababu umeruhusu ile hekalu lipokee huo uzee. Ni wakati wa matengenezo ya hekalu, ni wakati wa mabadiliko, ni wakati umefika wa uamsho halisi wa injili ya ufufuo. Ni wakati umefika, tengeneza ili Bwana anapofika akukute uko safi. Maana yake huu urejeo, kuna kitu natakiwa upokee. Tengeneza kwanza, sio kuja kuombaomba tu hapa. Tengeneza kwanza. Hekalu lako limebeba nini? Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Amjui? Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, anakaa palipo patakatifu. Naomba umakini. Urejeo wa Kristo ambaye ni Roho, ni Roho Mtakatifu amerejea katika utendaji. Lakini ili atende kazi anahitaji kukaa palipo patakatifu. Ni wapi? Je, ni akina Ndendya au ni Mwansasu?
Naomba unielewe vizuri. Kristo ninayemhubiria ni Roho, na katika injili ya ufufuo ni Roho Mtakatifu anashuka chini ya wanadamu, anatenda kazi kama Mungu mwenyewe. Lakini ili atende kazi na kazi yake idhihirike, anakuhitaji wewe, anahitaji umwandalie hekalu ili aweze kufanya ibada. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Kwa watu wa Mungu, hekalu ninalolisema mara hapa ni moyo wako. Je, moyoni mwako ni safi? Ili Kristo wa urejeo apate nafasi, ni safi? Naomba mnielewe vizuri. Yeye ni Roho, anashuka kwa ajili ya kutawala na kumiliki. Na ili aweze kushuka ajidhihirisha, na kuhitaji wewe mwanadamu moyo wako. Mungu ili aje duniani alitengeneza nafsi, na ile nafsi ikawekwa ndani ya mwanadamu, lengo na kusudi Mungu aweze kutenda kazi chini ya jua. Tunamuona Adamu, mtu akawa nafsi hai. Baada ya kuwa nafsi hai akawekwa Edeni, aendelee kula maisha. Nafsi hai. Tunamuona Mungu anakuja kama Yesu, ni nafsi kawa hai, akazaliwa kama mwanadamu. Tukaona matendo makuu duniani, ni Mungu alikuwa anaendelea kutenda. Wapi alipoingia Mungu akaenda kukaa ni aina ya jina, aina ya ukoo. Kina Mariamu ni wengi sana. Kwa nini Mariamu yule mamake Yesu? Kwa nini? Eti watu wa Mungu. Kwa Mariamu wengi sana. Kuna Mariamu mwingine alikuwepo pale pale kijiji hicho hicho, lakini yule Mariamu alitoka ukoo wa Lawi. Lakini wakachagua huyu Mariamu mamake wa Yesu akutoka ukoo wa Lawi. Kwa nini? Kuna kitu Mungu alitazama anapotaka aje duniani akakae kwenye ukoo wa namna gani ili aweze kujidhihirisha. Ukoo wa Mwansasu ni ukoo uliandaliwa kiroho, na huu ukoo ni jina la nafsi ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa akae kwenye hiyo nafsi ili aweze kufanya kazi, ili aweze kutoa kitu kwako kulingana na maombi yako. Neno la Mungu linasema, au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mungu kuna kitu anataka afanye kwenu. Ningekuwa mimi kwa siku ya leo ningedaka ili kwamba Mungu kuna kitu anataka akifanye. Hilo tu. Wakorinto wa kwanza 3, Wakorinto wa kwanza 3 Neno linasema mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Hamjui? Tumehama ukoo, ni jina jipya, nafsi mpya ambayo haitakiwi kutenda dhambi. Wewe umejiandaeje kukaa na huyo Kristo? Tutakushangaa. Unajiita Mwansasu alafu maisha yako na mambo yako ni ya ovyo. Tumezaliwa upya. Kale nitembea watu wasingeshangaa. Wasingeshangaa. Amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Amjui? Watu wa Mungu ni maandalio ya ukoo mpya. Asili ya ukoo mpya anayekuja kukaa ndani mwetu, mwenye faida kwetu, yeye ni mtakatifu. Maana naona watu wanasema mimi Mwansasu, mimi Mwansasu. Utastahimili kuachana na kale nilitembea? Lengo na kusudi la Kristo katika urejeo kwenye ukoo mpya na kupewa Roho Mtakatifu nafasi katika nafsi zetu, lengo na kusudi ni mabadiliko. Wokovu watu wa Mungu ni mabadiliko ya tabia. Usipokuwa tayari kubadilika, ukamwacha Roho Mtakatifu afanye kazi, akae kama nafsi ndani mwako, ili jina la ukoo halitakuwa na faida kwako. Jina ni tabia. Nafsi ni tabia. Ujionavyo nafsi ni mwako ndivyo ulivyo. Kwa watu wa Mungu tuwe tayari kuaga katika roho na kweli, kwa sababu roho wa kweli, Roho Mtakatifu anakaa palipo patakatifu. Ni wapi? Jina jipya, sio la zinaa, sio la uchoyo, sio la hasira. Asili yake ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ili Roho Mtakatifu kwenye jina jipya la ukoo ili aonekane yuko hai, utachokozwa sana huu msimu. Tuone uko hai. Watu wanaanza kuogopa. Alijua tu ni mteremko. Ni mteremko kweli, ni kwa sababu ni jina jipya lenye urejeo ambao Mungu ameliridhia. Wengi wako hapa wameanza kuona mabadiliko, na wengine siku ya kwanza tu. Na ni wengi, kuna mabadiliko makubwa. Mtu wa Mungu, matatizo yote unaoona mwanadamu anayapitia yanapita kwenye nafsi. Nafsi inabeba jina la ukoo. Kwa hata mtu anapokuendea kwa mganga, anaenda kuchakaza nafsi yako, na ile nafsi yako inakamatwa kwa kupitia jina. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu. Roho wa nani? Roho wa nani? Mmemruhusu huyo nafsi mpya, jina la ukoo jipya. Umeruhusu ndani ya hekalu lako la moyo wako. Tunza hilo jina, liheshimishe hilo jina, sio la kibaka hilo. Tukiona wewe ni mzinzi, sio asili yetu akina Mwansasu.
Tukiona ni mchoyo, sio asili yetu. Tukiona we ni mkali hasira, sio asili yetu. Kumbukeni hapa anasema hamjui kuwa huyu Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu. Roho wa nani? Asili ya huyu Roho anakaa palipo patakatifu. Kinachoongelewa ili jina ni takatifu. Ndio maana Mungu anataka kuachilia mbaraka kwa yoyote yule ambaye ameingia kwenye hili jina. 17. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Ndilo ninyi. Sisi ni hekalu la Mungu. Wewe ndio uliyekubali kuingia kwenye ukoo wa Mwansaso. Ni nafsi inakaa ndani mwako. Badilika mtu wa Mungu. Kama tabia yako ni ya kupenda penda pesa, huku bwana tupendi huku bwana. Wiki iliyopita nijaribu kufundisha hekalu kwamba Yesu alivyofika alikuta mle hekaluni wanafanya nini? Biashara. Akaamua kumwaga mwaga vitu. Sio kazi, sio maisha yetu hiyo tabia, watu wa Mungu. Yesu alionyesha mfano wa lile jengo, mara pa kuabudia pa Mungu, sio mara pa kufanyia nini? Biashara. Wewe au wafanya biashara ndani ya moyo wako wanatafuta nini? Ni asili ya ukoo unaotoka. Kufanya uzinzi ni asili. Ndio maana huoni tabu. Uchoyo ulio nao ni asili. Hasira ni asili. Hayo unayopitia ni asili yenu. Kama ingekuwa sio asili, ni ya jamii nzima, mbona wenzio hawana hilo tatizo, unalo wewe peke yako? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Tumeingia agano la kubadilisha ukoo. Lazima tuwe tayari kubadilika tabia. Wokovu ni tabia, watu wa Mungu. Unasikia? Sio fashion, sio suti. Kristo ni tabia. Kuna mwaka mtanielewa, lakini kwa sababu mmeamua kuhama ukoo, yumo Roho Mtakatifu ndani mwenu, na nyinyi ni watakatifu, manake ni wanyenyekevu, ni watii. Mnakaa kwenye agizo, hamtatenda dhambi. Dhambi ni uasi. Usifanye hili, ukifanya tayari umefanyaje? Umetenda nini? Umetenda nini? Korinto wa pili 6 mstari wa 16. Tuangalie unasema nini. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Au hamjui nyinyi? Lakini akaujumbe mnakaelewa elewa nyinyi. Kuwa na usharika na asiye ukoo wako ni mfano wa wewe kuwa na kahaba. Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Kumekucha. Nasikia huko watu wanacheka nyuma huko. Kuna baadhi ya wanafunzi wa Yesu katika lile kundi walisema, Yesu, kama ndo maisha yalivyo, ngoja tuchape raba. Lakini wengine wakaambia, sisi hatuwezi tukakuacha kwa sababu tunajua wewe kweli ni mwana wa nani?
Thamani ya hekalu. Tuliletwa chini ya jua. Lengo na kusudi, Mungu alitaka ashuke, na akishuka chini ya jua tumpe nafasi ndani mwetu. Kuna kitu anataka kufanya. Hayo ndio yafanya, sio ya Mungu. Unataka ya Mungu yaonekane? Abua chapa raba. Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja? Kama umekaa na ambaye ukoo ni ule ule wenye matatizo, kama bado utake usitake, hawa mjanielewa kweli. Tunda la Roho upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena, ukalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.